Na mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika magazeti ya leo tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti kutoka hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni April 26 mwaka 2018. Tunaanza na gazeti la Amani. Katika ukurasa wa mbele limeandika licha Diamond Platnumz kumsalimia kiroho safi, Kiba alikoleza bifu, amfanyia tukio lingine la kushangaza, ampiga pini mazima. Mtaalamu wa nyota afichua siri ya salamu waliopeana msibani. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili ukurasa wa 3 na wa 4. Lakini habari nyingine inasomeka hapa A to Z, askofu aliyetiwa mbaroni mauaji kakake Arusha. Habari ipo hiyo pia, lakini ukilipata gazeti la Amani utaisoma makala kuhusu muungano. Makala hiyo ipo katika ukurasa wa 10. Tukianza katika upande wa pili, gazeti la Amani limeandika alipasuliwa kichwa kwa shoka na mumewe, Mungu mkubwa, atoka hospitali asimulia alivyochungulia kaburi. Habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Amani. Habari nyingine hapa inasomeka ni mastaa wa kike wafunguka mastaa wa kiume kuwa nje. Habari inasomeka hivyo pia, lakini Husna Maulid afanya manjonjo msibani. Habari hipo hiyo pia, lakini Uwoya anasema tatoo ya Masogange haijaniuma. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Amani. Tuliache gazeti la Amani tugeukie kunako gazeti la Mwananchi leo limeandika muungano sawa bado kero, ni kauli ya viongozi na wananchi kuhusu maadhimisho ya miaka 54. Habari nyingine inasomeka hapa ufahari wa ndege kubwa ya Emirates. Habari inasomeka hivyo pia, lakini polisi waonya dhidi ya maandamano. Dr. Slaa azungumzia ya Sweden. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasomeka katika ukurasa wa 5, mtoto wa miaka 2 achomwa visu hadi kufa. Habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini wanawake wapewa adhabu ya kuchimba kaburi wilayani Geita. Habari inasomeka hivyo pia, aliyefanikisha marais wawili mbaroni. Habari ipo katika ukurasa wa 43 gazeti hili la Mwananchi. Na tugeukia kunako upande wa michezo, gazeti la Mwananchi limeandika ubingwa bara Simba Yanga hesabu kari. Habari inasomeka hivyo, lakini Serengeti Boys yatakata kuivaa Somalia fainali CECAFA. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache gazeti la Mwananchi sasa tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika baada ya trilioni 1.5 sakata la trilioni 1.8 bunge la ambiwa ziliyeyuka katika bajeti iliyopita 2015 2016, ombi katibu mkuu awajibishwe. Habari ipo katika kurasa wa pili gazeti hili tutakuwa tunaisoma. Lakini habari nyingine ni mzozo wa kisheria saa 2 kesi bilionea Msuya kortini. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Nipashe. Wadaiwa mabilioni michango watumishi waanikwa, ukurasa wa 3. Lakini Bashe aivaa serikali katika ukurasa wa pili. Habari hiyo tutakuwa tunaisoma. Habari nyingine inasomeka hapa, simulizi heka heka kusaka mtoto aliyeuawa nyumbani. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Na tugeukia katika upande wa michezo, gazeti la Nipashe limeandika Okwi atoa mbinu kuichapa Yanga Sports Club ni katika mechi ya Jumapili Taifa, baada ya kueleza. Habari inaendelea hiyo kuisoma, lakini habari nyingine inasomeka hapa, Henrique ataka kazi Arsenal. Habari inasomeka hivyo pia, lakini bodi ya ligi kuzikalia Yanga City kesho. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tuliache gazeti la Nipashe tugeukie kunako gazeti la Mtanzania limeandika leo ripoti yake binadamu yaibua mambo matano mazito. Habari inasomeka katika ukurasa wa 5, lakini habari iliyopewa uzito pia katika gazeti hili la Mtanzania ni Mbarawa apangua hoja za wabunge reli na Bombardier, asema ndege nyingine kubwa ya 7 itanunuliwa. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Mpenzi wa Nondo ashindwa kujua mtaa Iringa, afikishwa kortini akiwa amefunikwa gubi gubi. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ni pikipiki yaibua mabishano kesi ya bilionea Msuya, ukurasa wa 2. Habari hiyo tuko tunaisoma. Lakini matajiri kununua mabao ya Yanga Jumapili. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Mtanzania. Na mtugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika matajiri wajipanga kununua mabao ya Yanga Jumapili. Habari inasomeka hivyo. Lakini Serengeti Boys yatinga fainali CECAFA Challenge. Habari hipo hiyo pia katika upande wa michezo.
Barua za 2 pac kupigwa mnada Julai, ukurasa 21. Habari hiyo tutakuwa unaisoma katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Na sasa tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa imeandikwa hapa, Mange apasua kichwa, maandamano yaibua taharuki ndani na nje ya nchi, polisi wamwagwa kila kona, wanaomuunga mkono wanaswa. Habari hipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasomeka mtoto miaka 2 auwawa afichwa uvunguni. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Daima. Lakini habari nyingine inasomeka hali ya seti yazidi kuzoofu. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili. Lakini Zahera aanza kazi Yanga, habari utasoma katika ukurasa 24 gazeti la Tanzania Daima. Na tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Zahera aanza kazi Yanga, Ngoma Tambwe ajibu Dante nao warejea kikosini, wajifua kuivaa Simba. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Tanzania Daima michezo. Habari nyingine hapa ni kambi Simba yazidi kunoga, habari hipo hiyo pia. Lakini kesi ya kina Haveva sasa ni April 30, habari ipo katika ukurasa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Wolper aga Bongo Movie, habari ipo katika ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Naam, na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunaanza na gazeti la Mwanaspoti limeandika Mkongo wa mtega Shishimbi aitisha kikao mastaa mzuka. Habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine ni Reshantre aina Sayanga kiutamu. Habari hipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili. Mastraika wanne kumngoa Ngoma. Habari hipo hiyo pia. Lakini Real Madrid ya wachinja Bayern kwao. Habari hipo hiyo pia. Serengeti yaliamsha CECAFA katika ukurasa wa 2. Habari ndio unaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na sasa tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika mpo Mo Salah ndiye mbabe wa dunia. Lakini katika tetesi za mastaa majuu leo limeandika Tottenham Hotspur ya mtaka Shaw na pesa kwa Rose. Habari hipo hiyo pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine inasomeka hapa Madrid ya wachinja Bayern nyumbani. Habari inasomeka hiyo pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa leo katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini pia kama umesubscribe basi usisahau kutano kitufe chenye alama ya kengele ili upate notification pale tu tutakapoweka video mpya katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.